Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya Dar Live Trends, na hapa ni sehemu pekee ambayo wewe utaweza kupata update zote za mastaa wote Afrika, lakini pia duniani kote. So unachotakiwa ukifanya wewe ni kitu kimoja tu, ni kuhakikisha kwamba una subscribe, lakini pia una turn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. E bwana mtazamaji wangu, ni kuambie tu kwamba watu wengi wamekuwa wakimdharau sana na wakimchukulia sana Zari the Boss Lady, na watu wengi wamekuwa wakiamini kabisa kwamba Zari the Boss Lady ni mmoja kati ya wadada ambao labda wamezeheka na ameshachujuka na ule uzuri ambao alikuwa nao hana tena, kama vile alivyokuwa kindakinda ama alivyokuwa sister du fulani hivi. But at this time tunaona Zari the Boss Lady ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakipata majungu mengi sana, na watu wengi wamekuwa wakimuataki kwamba tayari ameshazeheka na hana sehemu yoyote ambayo anaweza kuegemea, na ndio maana watu wengi wakiamini kabisa kwamba Zari the Boss Lady inabidi atafute rika lake sasa, lakini achane na Diamond Platnumz. So kitu hicho hapo unaweza kuona kabisa hakina ukweli wowote, kwa sababu Zari bwana, ukimwangalia kwa makini ni mmoja kati ya wadada ambao wamejaliwa uzuri wake na ana uzuri fulani hivi wa kipekee. So Zari hauwezi kumlinganisha na msichana yoyote ule. Zari unaweza kumuona kwamba she is very beautiful, lakini pia ana unique wake katika sura yake, na ndio maana Zari atabaki kuwa Zari. Lakini ukiachana na uzuri, ukiachana na kila kitu kuhusiana na Zari, Zari ni mmoja kati ya watu ambao kusema za kweli wamekuwa wakijitambua sana na wamekuwa wakihakikisha kwamba wanafanya kazi kwa bidii ili mradi tu maisha yao yaweze kusogea na kila kitu kiweze kwenda sawa kwa upande wake, na kitu hicho hapo ndio kitu ambacho kimekuwa kikimbeba sana Zari the Boss Lady, na kila mmoja amekuwa akiamini kabisa kwamba Zari she is very smart girl, lakini pia ni mmoja kati ya mabinti ambao wamekuwa wakijitambua na kujiheshimu sana. So kitu hicho hapo unaweza kuona kabisa ni jinsi gani ambavyo mpaka Diamond Platnumz amekuwa akimpa priority kubwa sana Zari the Boss Lady kutokana na vile ambavyo the way she are. So kila mmoja, kama hata wewe ungekuwa ni Diamond Platnumz, lazima ungempa priority Zari. Zari ni mmoja kati ya wanawake ambao kusema za ukweli wamekuwa na uthamani mkubwa sana, lakini pia wamekuwa na mchango mkubwa sana katika maisha ya Diamond Platnumz, na ndio maana Diamond Platnumz hawezi kumuabandon Zari the Boss Lady automatically au totally, but Zari the Boss Lady angebaki kuwa mwanamke bora sana, lakini pia angebaki kuwa kioo kikubwa sana kwa upande wa Diamond Platnumz. So kila mmoja lazima atambue hilo kwamba Zari the Boss Lady ana nafasi kubwa katika upande wa Diamond Platnumz. Zari why kumekuwa kukitokea vitu vingi sana vya tofauti, lakini wamekuwa wakienda against, lakini tumeona kila kitu kingeweza kwenda sawa tu kama muda fulani ungeweza kwenda. So uzuri wa Zari the Boss Lady upo na uzuri wa Zari umekuwa ukionekana dhahiri kwa sababu kama unaweza kuona Zari the Boss Lady ni mmoja kati ya watu ambao wameweza kuzaa watoto watano, lakini bado anaonekana ni bonge moja la Sister Du. So hapo ndipo ambapo utaona jinsi gani ambavyo Zari ameweza kuwa mzuri, lakini pia ameweza kuhimili kizazi chake, kwa sababu watu wengi wangeweza kuzaa, wangeweza kufubaa, wangeweza kuwa hivi, wangeweza kuwa vile, lakini Zari the Boss Lady ameonekana ni mmoja kati ya watu ambao siku zote wamekuwa na vitu vikubwa sana, lakini pia wamekuwa mmoja kati ya watu ambao hawawezekani. So Zari the Boss Lady ni mmoja kati ya mtu ambaye kusema za ukweli ni mzuri, na hata watu waseme kitu gani, bali uzuri wa mtu utabaki kuwa uzuri wake tu, na Zari kwa hilo, kwa kusema za ukweli amekuwa nalo. So mtu angeweza kuongea chochote, angeweza kumdhihaki, lakini ukweli utabaki pale pale kwamba Zari the Boss Lady she is very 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 smart, lakini pia ni mmoja kati ya wasichana ambao ni wazuri sana. So bwana, kwa sasa hivi kila mmoja amekuwa akitegesha masikio yake, macho yake na kuhakikisha kwamba kutaka kujua lini Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady watakuwa wakioana, kwa sababu ni kama vile bwana, kumekuwa na sintofahamu nyingi sana na kila mmoja akiamini kabisa kwamba Diamond Platnumz amekuwa akizungusha zungusha watu tu na kila mmoja Amekuwa akitaka Diamond Platnumz aweze kuoa, lakini swali sasa linakuja hapo, je, Diamond Platnumz anakwenda kumuoa nani? Na hapo ndipo kitu ambacho ni kibaya sana na kila mmoja amekuwa akikiona kwamba Diamond Platnumz inawezekana akaja kumuoa Zari the Boss Lady, kwa sababu kwa sasa hivi mtu ambaye anaonekana kabisa akiwa katika situation ya win basi ni Zari the Boss Lady. So watu wengi wamekuwa wakibless sana kama kitu hicho hapo kitaweza kutokea, na kama Zari the Boss Lady kweli ataweza kuolewa, basi kitu hicho hapo kingekuwa bab kubwa, lakini pia kingeweza kupendezesha sana watu wengi na watu wengi wangeweza kuenjoy. So bwana, ili uweze kumteka mtu kama Diamond Platnumz lazima kwanza we mwenyewe uwe smart, lakini we mwenyewe lazima uwe na akili, otherwise ingekuwa ngumu sana. So Zari the Boss Lady ni mmoja kati ya mabinti ambao wamekuwa wakielekea na wakieleweka katika kila kitu ambacho wamekuwa wakikifanya. So usishangae ni kwa nini mtu kama Zari the Boss Lady imekuwa rahisi sana kuweza kumrudisha Diamond Platnumz katika maisha yake. So ujue tu kwamba vitu kama hivyo hapo vimetokea kwa sababu Zari the Boss Lady, she's very smart girl, lakini pia ni mmoja kati ya wasichana ambao amekuwa akijielewa sana na angeweza kuongea pointi na angeweza kukubaliana na mtu na angeweza kuongea kiukubwa na kila kitu kingeweza kwenda sawa bin sawia. So Zari the Boss Lady, kitu ambacho ameweza kukifanya it's very special na ni kitu ambacho ni kizuri na kila mmoja amekuwa akikipenda sana kwa sababu kila mmoja asingeweza kuamini kama Zari the Boss Lady na Diamond Platnumz wangeweza kuwa pamoja tena katika wakati mwingine kama huu hapa. So Zari bwana angekuwa na sentensi za kueleweka kabisa, watu wangejifariji 100% kwamba Zari ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wamerudiana na Diamond Platnumz kwa 100%, lakini Zari amekuwa na sintofahamu nyingi sana kwa sababu Zari amekuwa akionekana kama vile sometimes hayupo pamoja na Diamond Platnumz, lakini sometimes akionekana kama vile yupo pamoja na Diamond Platnumz. So kitu hicho hapo watu wengi wamekuwa wakifikiria sana kwamba inawezekana kweli Zari the Boss Lady kitu ambacho amekuwa akiongea kikionekana kipo correctly, kwa sababu kila mtu hujua moyo wake bwana, umekuwa ukiwaza kitu gani, lakini Zari amekuwa akikanusha sana juu ya mahusiano yake yeye na Diamond Platnumz, kitu ambacho watu wengi wamekuwa hawaamini hivyo, bali watu wengi wamekuwa wakiamini kwamba kabisa Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady wangekuwa katika mahusiano, lakini kitu ambacho amekuwa akisema Zari the Boss Lady kimekuwa kikiacha maswali mengi sana na kimekuwa kikiacha sintofahamu nyingi sana. Ndugu mtazamaji wangu, sasa ni time yako hiyo hapa ya kuweza kudrop comment yako hapo chini na kuweza kusema kitu gani ambacho umekuwa ukithinki kutokana na kitu ambacho nimeweza kukupasha, kuweza kukuhabarika. Lakini tu pia usisahau kutumia lugha fulani ambayo ni staha, ambayo kila mmoja akiweza kuisikia ama akiweza kuiona basi itaweza kuleta mantiki. Lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia kuweza kutani on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.